Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na tamko ambalo limeweza kutolewa na mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hapa tukienda kumuongelea Salim Try Again. Salim Try Again ni miongoni mwa wafanyakazi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi na anahusika na kusimamia wajumbe wote wa bodi ya klabu ya soka ya Simba. Sasa siku ya leo kupitia ukurasa wa Instagram ameweza kutujuza kuhusiana na wachezaji wapya wanaosajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kumbukwe Salim Try Again ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakienda masafa marefu kwa ajili ya kutafuta wachezaji wapya ambao watakuja kurudisha makali ya wekundu wa Msimbazi. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba, hebu like video hii hapo kisha tuende sawa, kisha nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaifuatilia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani, mkoa gani, nchi gani, bara gani? Nenda ka comment hapo, mdau wetu wa nguvu, utakuwa umetisha ile noma. Sasa kwa upande mwingine, siku ya leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Salim Try Again ameweza kutujuza mengi kuhusiana na usajili wa wachezaji wapya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Salim Try Again anasema hivi: ni subra tu sasa, itafika nchi itasimama kwa muda. Kumbuka mwenda pole hajikwai, na akijikwaa haanguki, na akianguka haumii. Chukua hiyo, kaa nayo, relax. Haya ni maneno mazito kupitia ukurasa wa Instagram yakiwa na maana kwamba Simba kwa sasa ni muda wa kwenda kusimamisha nchi. Kingine wanasema kwamba Simba anatambulisha wachezaji pole pole kwa sababu mwenda pole hajikwai, na kama akijikwaa basi katika sajili zao huenda wasijikwae kivile. Yani watasajili wachezaji ambao watakuwa na viwango kuweza kuyarejesha makali ya Simba Sports Club. Huo ndio ujumbe ambao Salim Try Again siku ya leo ameweza kuutoa. Sasa kwa upande mwingine, fahamu hii ndiyo orodha ya wachezaji 7 wa klabu ya soka ya Simba ambao mpaka sasa wameweza kukamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba, wachezaji wa kimataifa na mchezaji mmoja mzawa ambaye tayari ameshakamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Tukienda kuanzia mchezaji mzawa ambaye amekamilisha usajili na klabu ya soka ya Simba ni Habibu Kiombo. Habibu Kiombo ni mchezaji ambaye ameitumikia Mbeya Kwanza ambayo imeshuka daraja. Kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona ameweza kusajiliwa na wekundu wa Msimbazi kwa uwezo ambao aliweza kuonyesha akiwa na Mbeya Kwanza, bila kusahau kucheza Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana profile kubwa, ana uwezo mkubwa. Habibu Kiombo ni mchezaji wa kwanza ambaye Simba wameweza kukamilisha usajili wake. Kwa upande wa wachezaji wa kigeni mpaka sasa ambao Simba imeweza kukamilisha sajili zao ni wachezaji 6 ambao bado hawajatambulishwa, lakini ukimweka Moses Phiri ambaye ametambulishwa unapata wachezaji 7. Sasa ngoja tukaitazame orodha ya wachezaji hawa 6 ambao Simba imeweza kukamilisha usajili wake. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ni kiungo wa kimataifa kutokea katika nchi ya Uganda. Hapa tukienda kumwongelea Bobosi Bairuhanga. Bobosi Bairuhanga ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana. Tunaona ameitumikia klabu ya soka ya Vipa na amedumu kwa takriban misimu miwili. Ana umri mdogo tu, miaka 20, lakini tayari ameshaichezea timu ya taifa ya Uganda ama Uganda the Cranes michezo 10, na ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Ni kiungo mchezeshaji ama kiungo namba 8 na ana uwezo mkubwa sana, tofauti na viungo ambao tumewashuhudia ndani ya kikosi cha Simba. Basi Bobosi ana sifa ya kupiga mashuti sana, tunaweza kuwafanisha na kama anavyofanya Lampard wa kina Steven Gerrard katika ubora wao. Kwa Bobosi ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Kwa Simba wameweza kukamilisha usajili wake. Lakini ukiachana na Bobosi, Simba Sports Club imeweza kukamilisha usajili wa beki kitasa Herman Ngomo kutokea katika klabu ya Coton Sports akiwa ni raia wa Kameruni. Heaven Gomo ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, ni beki ambaye Simba wanakwenda kumchukua kama mbadala wao. Tunakumbuka hawa jinsi alivyokuwa na madaraka akiwa uwanjani, mchezaji ambaye anaweza kuwapanga wachezaji wenzake na anaongea, na ni mchezaji ambaye anaweza kusimama kama kiongozi licha ya kutokuwa captain. Kwa hiyo mchezaji huyu Herman Ngomo ndiye pacha wa Enoch Inonga Baka Varane. Sasa ukiachana beki huyu Ngoma, basi Simba pia imeweza kukamilisha usajili wa mchezaji Luizi Jose Miquissone. Miquissone naye pia ameweza kukamilisha usajili wa kurejea ndani ya kikosi cha Simba. Bila kusahau Simba imekamilisha usajili wa Augustine Okrah, winga mshambuliaji wa kimataifa kutokea katika nchi ya Ghana. Msimu uliomalizika alikuwa akiitumikia Bechem na ameweza kuisaidia klabu hiyo kumaliza namba 3 katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Ghana. Augustine Okrah ni swala la muda tu naye kutambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Simba Sports Club imeweza kukamilisha usajili wa kiungo machachari kutokea katika nchi ya Nigeria ambaye alikuwa katika klabu ya Coastal Union. Hapa tukienda kumwangalia Victor Akpan mwenye uwezo wa kucheza namba 8 ama box to box midfielder. Kwa hiyo Simba pia wamekamilisha usajili wa kiungo huyo. Bila kusahau Simba wamekamilisha usajili wa mshambuliaji wa kimataifa kutokea Afrika ya Kati. Hapa tukienda kumwangalia Cesar Manzoki ambaye alikuwa akitumikia Vipa. Kwa hiyo Simba imeweza kubeba wachezaji wawili mapacha, yani tukienda kuongelea Bobosi pamoja na Cesar Manzoki. Wachezaji hao walikuwa wakicheza katika klabu ya Vipa na walikuwa na mchango mkubwa sana. Simba wameamua kuhamishia wachezaji hao wote katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, yani mmoja anacheza namba 10, mwingine namba 9. Nenda neno la comment kwa comment kuhusiana Simba kukamilisha sajili za wachezaji hawa. Na kwa upande wa Salim Try Again anakuambia kwamba mwenda pole hajikwai na kama akijikwaa haumii. Hao ndo maneno kutoka kwa Salim Try Again. Nenda neno la comment kwa comment kwa usajili huu ambao umefanywa na Simba. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.